Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Samia Suluhu Hassan, na sisi Wanakashai tunasema tuko naye bega kwa bega, na Mungu ampe afya njema, ampe umri mrefu, kwa sababu ametendea haki Kashai, lakini pia ametendea haki jimbo letu la Bukoba mjini na Tanzania kwa ujumla, kwa kasi ya maendeleo tuliyokuwa nayo. Hapa ni milioni 600, lakini utakapokwenda kwenye kituo cha afya pia utaona pia milioni 250. Kwa hiyo kwa Kashai tunasema tuko naye, na pia tunashukuru Chama chetu, Chama cha Mapinduzi. La pili ni mshukuru mbunge wetu na naibu waziri wa nishati Advocate Byabato, kwa sababu katika ilani ya uchaguzi ni nguzo tatu: ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mbunge wa eneo husika, lakini pia ni diwani wa kata fulani. Haya ni mafiga matatu. Kwa nimshukuru sana mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa nishati. Mwisho nimshukuru mstahiki meya na madiwani wenzangu, lakini wanasema usiyemshukuru mwenzio lakini pia hata Mungu unaweza kumsahau. Katika hili katibu wa chama na mwana niwe mkweli. Wanasema usione vinaelea vimeundwa. Ili eneo ilikuwa ni mshike mshike. Nisiposema nitakuwa ni mnafiki. Na mimi nilikuwa nipoteza udiwani kwenye eneo hili. Nasema ni mali ya serikali, mali ya Kashai. Watu wanasema sio mali ya Kashai na sio mali ya serikali. Ni mali ya nani? Chama kimesimama kwenye hili. Mstahiki meya akasimama kwenye hili. Haki kaonekana ni mali ya serikali, mali ya wanakashai. Kwa hiyo inaweza tukasahau hiyo historia. Viwanja vilikuwa viwanja vikubwa vimekuwa muda wote. Na kwa sifa ya uwanja huu unastahili kujengwa hospitali ya wilaya, wala sio kituo cha afya. Ni uwanja mkubwa ambao unakidhi vigezo. Lakini tunashukuru Mungu sisi tumepata kituo cha afya ambacho naamini bado chama kitaendelea kusisitiza kutuwekea nguvu na mstahiki meya na mheshimiwa mbunge watuongeza hata majengo mazuri na makubwa zaidi, kwa sababu uwanja huu ni mkubwa sana. Wewe katibu wa chama, nimeona nisipolisema hili jambo nitakuwa sijakutendea haki. Nakumbuka tutaka kupika kwenye maadili kwa ajili ya kusema ukweli, lakini ukweli ukadhihirika. Leo tumejenga kituo cha afya, tunajenga shule ya sekondari. Na niwahakikishie mimi kwa nafasi yangu ya udiwani nimekusha jifunga na katibu wa chama kutoa maelekezo. Ujenzi huu tunaosimamia. Mimi sio engineer, lakini kukaa kuna faida yake. Toka tumeanza kujenga kituo cha afya, naamka asubuhi saa 10 na saa 2 na kuwepo saa 3 mpaka saa 4. Walau kuna mambo ambayo yanapungua pungua kwa namna moja au nyingine. Hata kuonana ile aibu. Fundi pengine atafanya mambo fulani, lakini diwani yupo, inamsaidia kuongeza nguvu. Naomba niishie hapo. Kwa kweli wanakashai tuna furaha. Katibu wa chama, Mungu akupe umri mrefu na akupe afya njema katibu. Umetupambania. Mwenyekiti wetu wa chama ametupambania, ndugu Mganyizi. Kamati ya siasa imetupambania. Sisi Kashai hatuna la kusema. Tunawaombea afya njema na hatutawaangusha.
Kuzingatia vigezo na masharti. Otherwise nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini na mimi mwenyewe mstahiki meya manispaa ya Bukoba. Baada ya kusema hayo, naomba tusikilize labda taarifa ya mradi unasemaje. Asanteni.
Tulipokea shilingi milioni 250 kutoka serikali kuu, lakini pia kwenye mapato ya ndani manispaa iliweza kuongeza shilingi milioni 60. Kwa hiyo kuna jumla ya shilingi milioni 310. Majengo yaliyoainishwa kuanza kujengwa hapa ni majengo mawili. Ni jengo la wagonjwa wa nje ambalo ni hili jengo kubwa linaloonekana, lakini tuna jengo pia linaloonekana hapa la maabara. Haya majengo tunategemea mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 yote kuwa yamekamilika na yameanza kutumika mwaka huu. Hali iliyofikia mnaiona. Tunajaribu kimbizana na muda kwa kuwa fedha ipo. Kwa hiyo ujenzi unaendelea. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila kwa kumshukuru mheshimiwa mbunge. Kwa kweli tuliletewa bili ya umeme hapa shilingi 770,000 hivi. Baada ya kufanya quotation ya umeme na kila kitu kukamilika, yeye akasema hapana, subirini nitapunguza kidogo. Kwa bili yetu ya umeme ambayo tumelipia leo ni shilingi 320,000 kutoka kwenye shilingi 700,000 na kitu. Kwa kweli akasema hiyo 700,000. Kwa hiyo kutakuwa na nguzo tatu zinaletwa hapa.
Kama walivyotangulia wazungumzaji kuzungumza, hii ni kamati ya siasa ya wilaya. Tupo kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa ilani, lakini kikubwa kuhakikisha pesa inayotolewa na serikali inaenda kufanya kazi kwa malengo yaliyokusudiwa. Niwashukuru wenye viti wa mitaa mlioko hapa, kamati za ujenzi, viongozi wa chama ngazi ya kata, watendaji wa serikali ngazi ya kata, watumishi tulioambatana nao kutoka ofisi ya mkurugenzi, mkurugenzi mwenyewe na mkuu wa wilaya.
Mimi nashukuru sana, kazi tunaiona imeanza, na alivyozungumza Injinia Pasaka, katibu wa mbunge, hilo ndilo kubwa. Tuhakikishe pesa inayokuja inasimamiwa na inafanya kazi kama ilivyokusudiwa, lakini pia kwa uwaredi wa hali ya juu sana. Rais wetu Samia Suluhu Hassan amejitolea kutoa pesa nyingi sana kuhakikisha wananchi wa Tanzania, wananchi wa Bukoba wanapata maendeleo. Lakini tukichezea hizi fedha, ndugu zangu, tunaweza na niseme na ni agizo la Chama cha Mapinduzi, yeyote yule atakayechezea pesa za serikali zinazotolewa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu atatueleza kati ya rangi ya chungwa na chungwa kilichotangulia ni nini. Kwa hiyo tuwe waadilifu, tusimamie hizi pesa kwa uadilifu wa hali ya juu sana. Na Chama cha Mapinduzi kwa kweli tuko bega kwa bega kuhakikisha pesa inafanya kazi kwa makusudi yaliyolengwa. Asanteni sana.
Mimi naitwa Ramadhani Rashid Kambuga, ni diwani wa kata ya Kashai, lakini pia ninao baadhi ya wajumbe wa kamati ya usimamizi wa ujenzi, mapokezi na kamati nyingine za manunuzi. Nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini kubwa zaidi anachokifanya katika manispaa yetu ya Bukoba, hususan kata yetu ya kata ya Kashai. Tumepokea milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari mpya, lakini pia tumepokea milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Kwetu sisi ni hatua kubwa sana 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 sana. Na Kashai kama unavyojua ni kata kubwa kuliko kata zingine zote manispaa ya Bukoba kwa idadi ya watu na mahitaji yake. Kwa hiyo nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Amefanya jambo zuri na ukweli amekiheshimisha chama chetu, Chama cha Mapinduzi, lakini pia na kwa wananchi kwa ujumla. Na sisi kama wawakilishi wa maeneo haya, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunasimamia fedha ya Mheshimiwa Rais haichezewi. Hiyo tunaisimamia kwa dhati, wala hakuna mjadala. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kwenye uwanja wa kujenga shule ya sekondari utaratibu unaendelea, shule ya sekondari mpya ya kisasa, lakini pia kama unavyoona maeneo haya pia unaendelea kwa kasi kubwa. Hii ni OPD, lakini tuna jengo pia kwa ajili ya maabara, na tunataraji majengo yote haya yamalizike kwa muda mwafaka. Wito wangu ni kwamba kituo cha afya ni mali ya wanakashai, lakini pia ni mali ya wanabukoba, ni mali ya Watanzania wote. Kwa hiyo nasema kila mwananchi anayo haki ya kufika akaona, akapongeza, akashauri au akafanya yote anavyoona inafaa, kwa sababu hapa hakuna uficho, ni mali yao. Na Mheshimiwa Rais kama alivyokuwa na nia njema katika kusaidia wananchi wake, kusupport na kuhakikishia usalama, kwa sababu bila afya hakuna maisha. Kwa hiyo unaona katika hili tumepiga hatua kubwa sana. Na niseme kwa kata ya Kashai, ukiachilia swala la kituo cha afya hiki ambacho kinajengwa, lakini pia halmashauri imetoa hapa hapa milioni 60. Kwa ukichukua 250 ukaongeza 60, milioni 310. Na tumepokea pia milioni pia 50 ambayo tumeshajenga kituo wodi ya kina mama kwa ajili ya kujifungua kwenye zahanati ya Kashai pale. Yote ni maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo nizungumzie tu maeneo mawili, lakini kwa kweli kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM Kashai tumepiga hatua kubwa sana sana sana. Upande wa mabarabara tumejenga barabara nyingi tu za kuingia na kutoka. Upande wa madaraja tumejenga madaraja mengi tu. Lakini pia mimi kama mheshimiwa diwani wa hapa ambaye kimsingi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na viongozi wengine na chama changu, kazi ambazo zinafanya mimi nimesema hapana, lazima mimi kama diwani nami niwaunge mkono. Kwa hiyo mimi kama diwani na wananchi wangu tumeshajenga madaraja matano kwa nguvu zetu wenyewe, mimi diwani wao na marafiki zangu ambao wananikuta niko kazini. Kwa hiyo Mama Samia hawezi kufanya peke yake, anapofanya lazima tumpe moyo, na moyo sio wa maneno, ni wa vitendo. Kwa hapa Kashai mimi tayari nimeshajenga madaraja matano na nitaendelea kujenga madaraja kadri uwezo utakavyofanya nini, utakavyoruhusu, ili mama yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Rais tumuunge mkono kwa vitendo, wala sio maneno. Wakati anafanya mambo makubwa na sisi tufanye madogo ambayo tuna uwezo nayo. Kwa Kashai nashukuru Mungu, miradi yote ambayo tuliahidi kama ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya Mheshimiwa Rais, mbunge wa jimbo la Bukoba mjini na diwani, nishukuru Mungu sana. Yale tuliyoahidi yote namshukuru Mungu. Tumejenga vyumba 9 Kashai sekondari.
Tunajenga sasa vyumba 11 kwa sababu tumeshajenga vyumba 4 na jambo Bukoba tuongeza vyumba 4, vyumba 7, itakuwa 11 mashule ya msingi Mafumbo. Tutakuwa tunafikiri tutakuwa tuna Mafumbo A na Mafumbo B. Unaona kila sekta tumepambana. Kwa hiyo kwa Kashai sisi yani tunamshukuru Mungu. Yale ambayo tuliahidi kwa wananchi tumeshatekeleza kwa asilimia zote. Lakini kwa sababu Kashai ni kubwa na mahitaji ni makubwa, hatuwezi kulala. Sasa tuanze upya kutengeneza Kashai ili ifikapo 25 Mungu akitupa uhai, Kashai basi iwe ni kata ambayo inakuigwa kwa mfano. Na ninawaahidi wana Kashai na Watanzania na majimbo kwa ujumla kwamba Kashai tungependa kwa ukubwa wake wa watu, kwa mahitaji yake ya mambo mbalimbali, inshallah itakuwa ni kata ya kwanza kuigwa kimfano. Pamoja na uhitaji huu ambao tumefanya au makubwa tuliyofanya, bado nitaendelea kupambana kwenye vikao, kuwashawishi madiwani wenzangu, naibu meya na mstahiki meya na mheshimiwa mbunge, tutaendelea kupambana kuhakikisha at least miradi mingine, kwa sababu kwa ukubwa wake hatujaridhika. Tumefanya makubwa sawa, kwa ukubwa wake lazima tuendelee kuongeza makubwa zaidi ili uhitaji uweze kukamilika. Lakini kwa haya makubwa yaliyofanyika ya shule mpya na kituo cha afya na zahanati ilivyokarabatiwa na maeneo mengine, tumefanya makubwa ambayo kimsingi kama binadamu na haki ya kushukuru. Hatukuacha pia vikundi vya vijana, akina mama na wenye ulemavu. Karibia vikundi kama nafikiri sasa kama kati ya 20 mpaka 20 na kitu. Mkishapata pesa, akina mama, vijana, wenye ulemavu. Na katika vikundi hivi sasa tuangalie mambo ya tunazungumzia Mtanzania mwenye sifa ya kupata fedha ili aende kufanya kazi yake vizuri. Na natoa wito kwamba ni vizuri wanaochukua fedha ya mkopo basi warejeshe kwa wakati ili watu wengine wafanye nini? Waweze kukopa. Kwa hali hiyo mimi nasema kila eneo kwa kweli namshukuru Mungu tumefanya mambo makubwa. Watendaji wangu nawashukuru sana, mkurugenzi na timu yake nawashukuru sana, CMT na viongozi ambao nimetoka kuwazungumzia hapa wote nawashukuru, bila kusahau chama changu, Chama cha Mapinduzi.
Mimi kwa majina naitwa Yaya Fundisa, ni mtumishi wa umma, niko kata ya Kashai. Awali ya yote nipende kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa yale aliyoyazungumza kama Mheshimiwa Diwani, lakini kwetu sisi binafsi kama watumishi wa umma ni kweli tumepata kile kiasi alichoweza kukizungumzia Mheshimiwa Diwani. Sisi tunachoahidi kupitia chombo hiki, tunaahidi kuendelea kukisimamia ili kiweze kutumika vizuri kama kilivyokusudiwa. Pili, katika shughuli tunayoisimamia iweze kuwa na matokeo yenye viwango vya ubora. Kwa hiyo pili, nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuchapa kazi na kuhakikisha kwamba katika swala la miundombinu ya afya pamoja na elimu pamoja na barabara, ni kweli tunamshukuru kwa sababu ameendelea kutimiza kile kilichowekwa ndani ya IlaniYaChama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nisipende kuzungumza mengi. Sisi wajibu wetu ni kuendelea kuyasimamia yale yaliyoko kwenye ilani kulingana na mgao tunaopata wa kifedha na kuleta matokeo mazuri ndani ya serikali pamoja na ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Rachel Elisa Mtati na mtendaji wa mtaa huu anakojengwa mradi huu wa kituo cha afya. Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu tayari mheshimiwa diwani ameshayaongea pamoja na mtumishi mwenzangu ameshayaongea. Lakini nitaka niongezee kwamba wananchi wa mtaa huu wamefurahi kwa sababu walikuwa hawana shule, hawana kituo cha afya, lakini wamefurahi sana kuwa kituo chao kimekuwa ndani ya mtaa huu. Mimi ndo hayo, nashukuru sana.